Another beautiful day tena tunakutana kwenye ENewz ya EastAfricaTV bana. Asante sana kwa wewe ambao unaifuatilia show the whole of 2016, umekuwa ukiangalia show, umeona bana, tukasajili of course mshambuliaji mpya kwenye ENewz, naye pia akazidi kutisha every day, every day, effort they say.
Yo.
So real niggas, what's up? Of course kama unaifuatilia ENewz the whole year, asante sana kwa kufanya hivyo. Mimi naitwa Sam Misago.
Eh bana, mimi naitwa Suzy, asante sana kwa kuwa sikuwa Pogba, au sio? Eh bana, hapa ndio unapata yale mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau kwamba Timeless Salon ndio huwaga wananipa muonekano fresh kabisa kila siku. Unaona nywele zangu ziko fresh my hair. Makeup yangu imekaa fresh, asante sana kwao. Pia wanapatikana pande za Sinza Bamaga, ambao wewe unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ bana. Yale mastori sasa.
Yes, yale mastori kutoka of course hapa hapa Bongo ambayo yako powered na TTCL, tunasema Generation T Solved. Kwa sasa unaweza ukapata Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, vyote hivyo bure kama wewe ni mwanafunzi hapa Bongo na umejisajili kama mwanafunzi kupitia mtandao wa TTCL, tunasema Generation T Solved.
Yo. T solved.
Nunua ile sim card yako kwa shilingi 2000 tu, unajisajili kama mwanafunzi ili uweze kuenjoy huduma zote hizi, right?
Yo.
Najua umesema right. Na ile story of course kutoka Bongo, right? Shishi baby huyu hapa, Hamadai huyu hapa.
Yo.
Oh, nilitongozwa. Oh, mimi sijamtongoza.
Oh, sijui nini.
Yule bidada mimi alini approach kwa muda mrefu sana.
Eh, mimi sijui bana. Aibu hiyo vitu vingine.
Hii story pia nayo kwenye ENewz on EATV, lakini pia Christian Bella yule mkali wa masauti, best male vocalist hapa Bongo, anakwambia hata kanyaga kwenye studio ya producer yoyote.
Imekuwa tu hivi nini nifika, sisi tunakutanaga nazo. Yeah, unakuta wimbo mmoja imechukua miezi mitatu.
Ana studio yake tayari, studio inaitwa Kingdom, right?
Yes.
Hiyo story pia tunayo, lakini pia manager wa Belle 9 pamoja na mwigizaji bora wa kiume Tanzania kwa tuzo za EATV, namzungumzia Gabo Zigamba, wanafunguka ile sababu ambayo imempelekea Belle 9 kwenda kufanya video South Africa.
Gabo Zigamba
Nazungumzia Give It To Me featuring Jinako.
Issue kubwa Tanzania kwenye issue ya models.
Hizo story tunazo kwenye ENewz on EATV. Ni time ya KKM, si ndio?
kutoka katika mitandao.
Kutoka katika mitandao KKM leo ana kiki kinoma Vanessa Mdee pamoja na rapper kutoka Nigeria, namzungumzia Ice Prince zamani.
Vanessa Mdee. Ice Prince. Yes. Hivi ile collab ya Jokate na Ice Prince ilifikia wapi?
Of course. Hajafia popote, walifanya collab ngoma ikatoka.
Video ikaenda wapi video?
Aha, video sasa ndo tatizo. Anyway, Jokate amekuwa busy na pia Ice Prince amekuwa busy, so hawajakutana sehemu moja na kufanya video, but I hope Jokate bado ana plans za kufanya hiyo kazi.
Jamani.
But anyway, Ice Prince na V Money right now wana trend kinoma Bongo baada ya hizi picha mbili kusambaa, huku watu akiamsha tetesi kwamba wanatoka, it's a new couple. V Money amemsnitch Jux labda kwa mara ya pili baada ya Trey Songz na issue zingine kama hizo.
Jux yuko wapi jamani? So, ndugu yangu.
Hizi ni story tu ambazo tunakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii.
Labda kwa sababu ya picha. Unajua zile picha bana wako kitandani nini. Inawezekana pia labda kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, eh?
Anyway, mimi nilizungumza na V Money off the record siku chache zilizopita. Amepewa nafasi ya kuwepo kwenye album ya Ice Prince na wameshoot video, umeshaelewa.
Wow. Okay.
So ile ilikuwa ni process tu ya kukamilisha hiyo video ya Ice Prince. Kwa hiyo anytime mtaisikiliza hiyo single na pia mtaitazama hiyo video.
Wow.
So it's just a video shoot. Hakuna chochote ambacho kinaendelea labda kati ya V Money na Ice Prince.
Wabongo. Wabongo tupe picha.
Ila sisi tupe picha, story tunayo tayari.
Tunayo tayari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chezea wabongo wewe.
Anyway, ni time ya ENewz Shortback, si ndio eh?
Yes, na leo tuko na Lilian Kamazima. Huyo pale alikuwa ni Miss Tanzania 2010 ambaye huyu ndo Miss wa kwanza ambaye aliweza kukaa kwenye ile level kwa miaka miwili, haijawahi tokea. Chezea wewe.
Sure, so hiyo ni ENewz Shortback muda huu.
Hii ni ENewz Short Back. Desemba 21 mwaka 2014, The Queen, the adorable Lilian Kamazima alitoa shukrani kwa Tanzania baada ya kumwonyesha support kubwa katika mashindano ya Miss World yaliyofanyika katika jiji la Sanya nchini China. Lilian ni Miss Tanzania wa mwaka 2014. Lilian Kamazima aliipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kutajwa katika tano bora ya taji la Beauty with Purpose, wale warembo wa dunia wenye mchango mkubwa katika jamii.
Lilian alitajwa katika orodha hiyo sababu akiwa ni mmoja wa wapiga kampeni mashuhuri waliosaidia wanawake wengi wa Tanzania kupata ufahamu juu ya ugonjwa wa fistula na tiba zake. Kwa sasa Lilian ni kipenzi cha Tanzania akiwa ni mtangazaji wa kipindi cha mitindo, urembo na lifestyle Nirvana ya EATV. Lilian is the national treasure. In ENewz Short Back, Jamal.
I am so in love with this dress. Oh my God. Asante sana dada Kiki.
Oh yes, kama kawaida bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV bana. Sasa hivi ndio ile tamu ya wewe, sisi hapa kukupa wewe zile story ambazo zimetrend hapa hapa Tanzania. Kama unavyojua uzalendo kwanza, ama
Chura, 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 of course, Shishi Baby once again tena kwenye ENewz ya EATV. She's always rocking na mastori makubwa hapa Bongo.
yeah. Kashakiwasha
Kama unakumbuka hivi karibuni Hamadai alisema kwamba yeye hakumtongoza Shilole. Shilole ndo alimtongoza yeye.
bali
Of course, handsome boy nini anajiona kamaliza. Lakini pia Baba Levo ni miongoni mwa washikaji wa karibu wa Shishi Baby, na yeye alimuita Shishi Baby kama zezeta fulani hivi kwa sababu yake toka kwenye relationship hii anahamia kwenye hii, baada ya hii anahamia kwenye hii nyingine.
Mevimba, alafu anatuwekea kwenye mitandao nini, ajishof nini, matatu.
Kupitia ENewz ya EATV tunawaweka pamoja Shishi Baby huyu hapa, Hamadai huyu hapa.
Hamadai huyo hapa.
Yupi alisema ukweli?
Huo uhusi wangu ndo umefanya yeye aweze kunililia muda mrefu mpaka nimekuwa naye. Kama aliamua kuwa na mtu fulani akaachana naye, akaamua kuwa na huyu akaachana naye, akaja kuamua kuwa na mimi akaachana na mimi.
Unajua watu wengine wa nje wanaweza kumwona mtu like stupid girl, lakini wao ndio ma stupid sana kwa sababu hawaonyeshi watu wao, si ndio? Mimi ni mkweli na ni muwazi kwenye mahusiano yangu. Nikiwa na mtu nataka niwaonyeshe mashabiki wangu mjue. Sio kitu kibaya. Kwa hiyo kuwa na mpenzi na mkuachana pia sio kitu kibaya. Kwa hiyo nina bwana mwingine sio kitu kibaya. Ikitokea tumeachana pia sio kitu kibaya. Basi
Mimi kama mimi nilikuwa sio mtu ambaye nilikuwa na feelings za kufanya hicho kitu, lakini mapenzi kuna kuapproach, au sio bwana, na kumapproach mtu. Yule bidada mimi alini approach kwa muda mrefu sana sana. Kwa hiyo ilifika hatua kwamba hadi nilisema kwa nini huyu mtu achoki? Kwa nini kwa muda mrefu sana kwa hali yoyote ambayo nimemuonyesha kukaa pembeni, lakini bado anaweza kuonyesha ana kitu na mimi.
Aibu hiyo vitu vingine unaweza kujicholesha alafu unasema umetongoza. Hata mimi sijui, lakini haikuwa hivyo anavyofikiria.
Hujamtongoza kweli Shilole?
Ah, no. Sijamtongoza.
Kabisa.
Never.
Sasa mbona kasema umemtongoza?
Sijui maskini ya Mungu. Alafu sijui imekuwaje kaanza kuongea hivyo vitu.
Najua unaniombea mabaya, si ulijua nitayumba.
Oh yes, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Tumetoka kumsikiliza Shilole Shishi Trump akiwa anazungumza kuhusu yeye na Hamadai, lakini sasa hivi bana ni time ya mkali wa masauti nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Christian Bella.
True that, of course, Christian Bella amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutengeneza na kusimamisha studio yake binafsi, na baada ya kufanya hivyo ameipa studio hiyo jina Kingdom. Kupitia ENewz ya EastAfricaTV, Christian Bella ametoa kauli gani baada ya kufungua studio yake kuhusu kwenda kurekodi kwenye studio zingine? Tumsikilize.
Sana sana mimi kusema ukweli namaanisha sitafanya. Nikisema sitafanya namaanisha kwamba nitafanya na maproducer ambao nawataka, nawaleta hapa. Ni kawaida tu. Vifaa vyangu vizuri. Nikitaka kufanya kazi na Abidadi nitamwambia Abidadi njoo. Kwa sababu ideas mimi nitakuwa natengeneza idea hapa. Nikipenda mkono labda ya Naril, namleta hapa namlipa. Wao wenyewe pia wataona fresh tu. Sidhani kama wata mind, no. Mimi natengeneza idea yangu hapa, kama nahitaji mkono labda ya Manota na mwambia Manota njoo tengeneza hii idea. Atakuta tayari nimeshatengeneza idea. Kwa nakuta nimeshamrahisisha, nataka tu touch zake. Kwa hiyo pale tunamaliza na tutaongea, nataka touch ya Manota, anakuja ananifanyia kazi.
Na pia hapa nafanya kazi na maproducer, niko free kufanya producer yoyote yani. Maproducer wote hapa wanakuja, kina Hunter wanakuja, kina Kona wanakuja, tunashinda hapa ideas, tunashare nini. Yeah, fresh yani. Yani mimi sijaajiri mtu maalum. Nafanya kazi na kila mtu anayetaka, producer yoyote ambao wana uwezo, kama na ideas anaweza kuja, tuna share fresh tu.
Akikatika kidogo na data na mwita sheri, akitingisha bodi napiga kelele sheri.
Umeenda tu umefanya masaa moja na kwambia njoo baada ya wiki. Imekuwa tu hivi nini imefika. Sisi tunakutana nazo. Yeah, unakuta wimbo moja imechukua miezi mitatu. Labda umeshaandika kila kitu lakini leo kesho nini na nini, mara umekuja huku nini na nini, ana watu. Sio kwa vibaya, ndio ilivyo, lakini mimi wazo langu toka zamani kwa yani mimi ili niwe free itabidi niwe na studio yangu binafsi. Kwa sababu niendeleze feeling zangu zizidi kuwa free, yani nikipata feeling na kuwa free nafanya ninachokitaka.
Twende kati kati katika ka komanga lelo kati kati ka katika malembe mwana mama bela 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 mwana zambi.
Sababu tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Belle 9 has got a brand new video inaitwa Give It To Me. Amemshirikisha Jinako, right? Yeah man, kwenye hii video of course wanaonekana mamodels wakali. Video imefanyika nchini South Africa. Kupitia ENewz tumezungumza na manager wa Belle 9 pamoja na mwigizaji bora wa kiume kwa tuzo za EATV, namzungumzia Gabo Zigamba juu ya ni sababu gani ambayo ilipelekea Belle 9 kwenda kufanya video hii ya Give It To Me nchini Afrika Kusini, na wanafunguka hapa.
Issue kubwa Tanzania kwenye issue ya models. Yaani models ni changamoto kubwa kwenye kufanya video Tanzania. Kama kuna modeling agencies zozote zile ziji announce, zijielezee kwamba wanafanya kitu fulani, lakini kiukweli kabisa changamoto kubwa ya kufanya video Tanzania sio directors. Tuna directors wazuri sana. Pia we have the best locations, lakini changamoto kubwa models. South Africa wanaenda kulipa model mmoja $100. Hapa mkiona msichana mzuri bwana nataka nikulipe kwenye video, anakwambia nataka milioni 2. Tushapata model sisi watatu, kila mmoja anataka milioni 2. Wakati milioni 2 moja ya budget kwenye video nzima. You can imagine bro. Kwa tatizo kubwa tuliokuwa nalo sisi ni models.
Da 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 ma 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 da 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 da.
Yes, bana, ni time for your favorite segment on TV muda huu, right?
Yes, the time ya cheche.
Ni time ya cheche kwenye TV yako. Of course leo tuko na msanii wa muziki wa dance ambao awali alianza kuroll na bendi ya Christian Bella na baada ya hapo kuroll kama solo artist. Kwa na story nyingi hapa kati baada ya kujitoa kwa Christian Bella na issue zingine kaa hizo, but ameweza kumaintain kama solo artist. Namzungumzia Jackie Shanti. Leo tuko naye kwenye cheche, ipo kwenye TV yako muda huu.
Hawapendi nicheke mimi hata nifurahi. Jua siyo Mungu amwezi kunifungia, hata mkenda kwa waganga. Anajua kesho yangu ni Mola.
Jackie tunamkubali sana kwa sababu ndo mtu wa mtaani. Na hata akikuta njiani lazima asimame, yani akupe lift yani ile. Umeona bwana? Yani tuko naye sawa kabisa yani ile.
Yuko peace na watu, ni mtu wa kujichanganya na watu, na hata pia ukiwa na tatizo ana roho mzuri pia. Unaona? Kwa hiyo katika hili napenda tu kwamba ni muombee tu katika usanii wake na nini, naendelee kwamba fresh tu, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba anakubalika katika jamii, na kama akipata support katika media basi atazidi kufanya vizuri zaidi.
Akiwa mtaani kwetu, hata akipita anasalimia, anasimamisha gari, anasalimia. Yaani tunaomba atufikishie kilio chetu kwa serikali, mtaa wetu unajaa maji.
Umeona bwana? Tupate vitu vizuri yani kupitia Jackie. Sababu Jackie anajua na anajua jinsi ya kuishi na watu. Pamoja sana Mr. Jackie.
Unajua mtaa anapotokea star, mtaa unapata kiki kwamba mtaa fulani ni wa star fulani, star fulani anakaa mtaa fulani. Ndio jambo ambalo mimi natamani kwamba yote atakayepita hapa au atakayekuja hapa ajue kabisa kama kaja kwenye mtaa wa Jack Shanti.
Kama kioo cha jamii yeye, yani awashauri kwamba pia vijana wenzetu ambao kwamba wapo na tupo kama hivi tunavyoonana, kwa sababu tunamwangalia yeye kama ni kioo chetu cha jamii. Kwa hiyo atushauri pia kwamba katika mazingira tu tuishi vipi.
Na mimi ni mshabiki wa mziki wake na napenda sana mziki wake. Ila kaka Jackie naomba siku moja atenge muda Sisi kama mashabiki zake tupate kumgundua, tupate kumuona. Tunapenda kipaji chake, yani hivyo yani.
Wabaya wangu na wapepea kitambaa cheupe, na momba Mola awapatie maisha marefu. Wabaya wangu na wapepea kitambaa cheupe, na momba Mola awapatie maisha marefu.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Bara mimi naitwa Suzy. Kumbuka kwamba nimependezeshwa na Timeless Salon. Unaona nywele zangu zimekaa fresh kabisa, makeup yangu, kucha zangu ziko perfect kabisa. Asante sana kwa unapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Yes, bana, asante sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Solve na mashavu ambao ametupa. Of course, kama ni mwanafunzi hapa Bongo, jiunge na TTCL muda huu upate WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na Instagram bure, na zile MB ambazo wanakupa unaweza kuzitumia kwenye masuala yako ya masomo. TTCL wametisha. SIM card ni shilingi 2000 tu, ikamate muda huu na wewe urock na kile kizazi ambacho kina achieve dreams zao kila siku, na izungumzia kizazi cha TTCL. Kama vipi, we out, au sio?
Yes, we out, we out.
Tunasepa, si ndio?
Yeah, picha zako za Hello 5 ni aje?
We are, yeah. Live yao. Picha za Hala 5 muda huu kwenye TV yako, zile video pia za Hala 5 kwenye TV yako muda huu bana. Mimi naitwa Sam Misago.
Bana, mimi naitwa Suzy, tukutane tena next time.
Wanasema mtoto mdogo nimedata naye, mwenye nguvu misiri ya mbogo siachani naye. Ah. Unanitizama hapa mtoto mzuri Shishi baby come from Igunga, unaangalia ENewz.
Hey yo, jizeni kama ni time yangu ya kujidive. Bana, mimi naitwa Suzy na hii hapa ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Bana, hapa anaitwa Robinson kutoka pande za Dodoma. Anasema feeling crazy watching ENewz Holla. Kamalizia akisema hivyo. Basi sawa. Bana, hapa pia ameanza na Halo 5. It's Julie from Mwanza. Shavu kwa wote kutoka pande za Rock City Mwanza. Mwanza umetisha baby girl. Hey yo, hapa ameanza na Halo 5. It's Alvin from Bagala. Hi to Daddy Jack and Mom Lackness. Halo 5 kamalizia kwa kusema hivyo. Hey, huyu hapa ameanza na Halo 5 kwa jina anaitwa Mwami Chalo, yupo Moro Town. Anapa hai marafiki zake wote. Basi sawa, atakuwa amekusoma. Wewe pia unaweza kutuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Mimi naitwa Suzy. Bye.
ENewz.